Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, Banita JFG kijana Maeri Tanzania, nyuma kamera ipo Seldo HD, kijana fulani hivi ambaye anafanya vizuri, na nimekutana na kamkubwa hapa mdadisi ambaye anadadisi mpira wa hapa nyumbani, na leo kwenye mechi hii hapa ya Gisporo wakichuana na Régie des Eaux kwenye uwanja ele ya tatu, tunataka tuweze kupata moja mbili tatu kuhusiana na mechi anavyoiona yeye kama yeye. Habari za sasa kaka?
Salama kaka.
Habari za siku.
Nzuri.
Tuambie kwenye mechi hii hapa mpaka sasa Gisporo bado anaongoza kwa bao moja ambao walipata ndani ya dakika zao za mwanzo tu zile za mwanzo mwanzoni, wakabahatika kupata bao lao lile la ushindi, lakini ilikuwa ni bao ambao liliweka watu kwenye labda walikuwa wasifahamu zilikuwa nyingi, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha kwanza, afu dakika bado haijakaa vizuri, mpira hawajachangamka, wakabahatika kupata bao lao.
Ndio.
Wewe kama wewe unaweza kusemaje kuhusiana na ile bao?
Ya, naweza sema kwanza bao lile mpaka sasa hivi inaonekana kama ni surprise. Ukiangalia rekodi ya timu ya Régie des Eaux katika mechi kadhaa zilizopita hapo nyuma wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado watu wanajiuliza hawa jamaa ili bao wamelipataje na wamewezaje kulinda? Yaani mpaka dakika 45 zimekata bado wamelinda ushindi wao. Hii kitu bado ni tuseme ni surprise. Huenda ndo wanajijenga au ndo wameamka kutaka kuangalia, kwa sababu wamekuwa hawana historia nzuri sana ya kushinda katika miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma. So naamini wanaweza wakajirudi, japokuwa mpaka sasa hivi bado licha kwamba wameongoza, lakini bado yani bado wana kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha wanaibuka na ushindi siku ya leo.
Lakini kwenye mechi na jinsi unavyoiona mpira dakika hizi ambazo zimepita dakika 40, kuna muonekano wa kupangua hilo goli.
Yeah. Sioni kocha wa Régie des Eaux akiwa na mbinu yoyote ambayo inaweza ikamwezesha kupata bao, kwa sababu kuna nafasi nyingi sana amezipata kipindi hiki cha kwanza, ameshindwa kuzitumia. Wametengeneza nafasi nyingi sana lakini wameshindwa kuzitumia. Sioni akibadilika, maana makosa wanarudia ni yale yale. Sijui kama na plani ipi mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia shape yao ni wanatumia mabeki wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Yeah, wana press vizuri, wanafika mpaka kwenye lango la adui, lakini kule washambuliaji kama wamejisahau sijui.
Kwa hao washambuliaji watatu, kocha wa Régie des Eaux akiwatoa, kuna Msafiri pia kuna Hassan na kuna Hasende. Hao watu akiwatoa akitia wengine hakuwezi kuwa mabadiliko, kwa sababu ni watu ambao wanajaribu lakini mafanikio hawayaoni. Wanakuwa wanacheza mpira kwa kujaribu tu, lakini hawalengi lango vizuri inavyotakiwa.
Mimi sioni kwenye benchi la Régie des Eaux kama kuna mabadiliko yote wanaweza wakayaleta. Wana chipukizi nzuri, kikosi kiko vizuri, umri bado unawalipa. Ukiangalia Gispor ni kama wanajitafuta. Angalia Gatuso alikuwa amesha staff, amerudi. Huyu namba 19 Kashindi ni goalkeeper huyu, lakini kutokana na upungufu uliopo ameamua kucheza kati. Kwa hiyo sidhani kama kuna mabadiliko ambayo wanaweza wakayafanya yakaleta tija humu ndani, tofauti na kuwatumia hawa hawa ambao wako humu ndani. Akiwatumia vizuri wanapata matokeo tu simple.
Gispor mpaka kufanya kitu kama na hicho ni kuwania watoke kwenye grupu lile, au ni ile kuweka heshima timu isije kuja kupigwa tena kwa mara nyingine na Régie des Eaux.
Unajua kila timu inapoingia kwenye ligi wanakuwa na malengo. Yes. Malengo yanaweza yakaenda tofauti na mlivyowapanga, lakini kwa hapa nani Gispor hawana matumaini. Yaani hawana matumaini kwamba wanaweza wakafuzu kwa sababu wamepoteza mechi mbili hapo nyuma.
Ya kupasi.
Sio rahisi kwa timu ambazo wamekutana nazo kwamba wakaweza kuwini hizi mechi zote zilizobaki hapa mbele. Ni vigumu, lakini ni katika hali pia wanaweza wakajijenga ili kutengeneza uzoefu kwa wachezaji waliowapata kwa ajili ya msimu mwingine ujao.
Hapo hapo Gispor wafanyeje ili waongezeje au wapangaje ili waweze kuongeza bao la pili tuweze kushangilia, mashabiki kushangilia kwa wingi zaidi, na vile vile Régie des Eaux wafanye nini ili waweze kupangua, kwa sababu ni wenyewe wana msala mkubwa sana mpaka sasa hivi kupangua bao lile ambalo lilifungwa ndani ya dakika za mwanzoni.
Wanachohitaji Régie des Eaux sasa hivi ni utulivu tu. Hawahitaji kubadilisha chochote katika kikosi kilichopo. Régie des Eaux wanachohitaji ni utulivu, hasa wanapofika kwenye lango la mpinzani, yani wanahitaji utulivu. Lakini Gispor hapa wao wanachohitaji kabisa ili kuweza kulinda ushindi, wapaki basi. Waongeze viungo hapa kati na waongeze mabeki wenye umahiri ambao hawajachoka ili waweze kuzuia kama walivyopaki tokea kipindi cha kwanza.
Asante sana.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, dakika 40 za kipindi cha kwanza zimeshakatika na ushasikia Mchambuzi wa mchezo ameshakwambia madhaifu yako wapi kwa timu zote mbili. Basi tusubirie dakika 40 za kipindi cha pili tuweze kuona nani atatoka kwenye na ushindi wa mechi ya leo. Lakini mpaka sasa Gisport bado wanaongozwa kwa bao moja ambao walipata dakika za mwanzoni, na mpaka kipindi cha kwanza kuisha bado tu wanaongoza na bao lao moja, na mechi ikiendelea hivi watakuwa wamemaliza kwa ushindi la bao moja. Tusubiri dakika 90 tujue kipenga kitamua nini. Ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, pia nilikuwa na mchambuzi
Naitwa Raston.
kaka mkubwa, na behind camera yupo Seldo. Bye.